Zaidi ya wachezaji watano kikosi cha kwanza kwa timu hii huenda wakawa kwenye mfungo wa Ramadhani siku hiyo. Msimamo wa ligi kuu NBC unajieleza. Yanga amecheza mechi 22 akijinyakulia pointi 58, huku Simba akiwa amecheza mechi 21 akiwa na pointi 54, yaani Yanga anaongoza kwa mchezo mmoja na pointi 4 dhidi ya Simba. Mimi ni Mtauni Mtano wa Dalu TV kanda Ziwa. Mechi ya tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025 itakuwa kwa Simba ni mchezo wa 22 ambapo akishinda atakuwa na pointi 57. Hata hivyo bado atasalia namba 2 katika msimamo. Yanga ataendelea kuongoza kwa pointi zake 58 na Simba atakuwa na kiporo cha mchezo mmoja ili alingane na Yanga ambaye atakuwa na michezo 23. Hivyo Simba akishinda mchezo huu atakuwa na pointi 57 na akishinda kiporo chake atakuwa na pointi 60, hivyo ataongoza ligi Simba kwa pointi 2 mbele. Endapo Yanga atashinda kwenye mtanange huu atafikisha pointi 61, hivyo Simba ataachwa kwa jumla ya pointi 7 na mchezo mmoja. Kimtazamo, mechi hii ya Simba na Yanga ndiyo itakayotoa taswira ya ubingwa kwa asilimia kubwa, ingawa mchezo bado ni mingi iliyobaki. Kimtazamo, mechi ya Simba na Yanga ndiyo itakayotoa taswira ya ubingwa kwa msimu huu kwa asilimia kadhaa, ingawa michezo bado ni mingi iliyobaki. Simba kama anataka ubingwa kwanza lazima ashinde huu mchezo. Kinyume chake, kama atafungwa, mwanga wake wa ubingwa utakuwa mdogo sana, kwani Yanga hata akipata sare kwake sio jambo baya, kwa sababu bado atakuwa anaongoza ligi. Hata Simba akishinda kiporo chake cha mchezo mmoja atakuwa yupo juu Yanga kwa pointi 1. Ingawa Yanga atakuwa na kibarua cha mechi kadhaa zilizomsumbua raundi ya kwanza zikiwemo Azam FC na Tabora United. Kwa Simba labda Singida Black Stars huenda pakawa pagumu zaidi, ingawa timu zote zinapambana kutafuta pointi 3. Na rekodi za mechi za hivi karibuni, Simba bado ameonyesha unyonge kwa Yanga. Msimu ulioisha Simba aligawa pointi zote 6 na msimu huu ameshaanza kugawa pointi 3. Je, tarehe 8 hii Simba atafuta uteja huo? Vile vile kimtizamo, Yanga atakuwa na wakati mgumu kwa kikosi chake juu ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, huenda wachezaji wake zaidi ya watano wakawa wamefunga siku hii. Kela ni chombo mshabiki kindakindaki wa Simba aipa chapuo Simba kuibuka na ushindi, huku Njete Pijento mshabiki wa Yanga kutoka kusini akiipa Yanga kuendeleza kipigo mbele ya Simba. Je, wewe utabiri wako unampa nani? Usisahau kusubscribe Dalu TV ili mwanafamilia wa Dalu TV.